So hii ni sehemu ya pili ya movie yetu ya Where Love Lives, na kushauri kama hujaangalia kipande cha kwanza, nimeweka link kwenye comment ya kwanza kabisa au kwenye description. Kaangalie kwanza kipande cha kwanza alafu uje kumalizia movie yetu ili uweze kuelewa ilianza vipi na inaendelea vipi. So kama ulikuwa unaendelea na movie hapa, karibu sana. Mimi ni Solid CK, tuendelee na movie yetu pale ambapo hawa watu wamefilisika alafu maisha yanatakiwa kuendelea. Waliendelea vipi na maisha yao? Karibu. Demilade alipiga ukunga mmoja mkubwa sana hapo kwa sababu hakuamini kitu ambacho anaambiwa na mume wake kwamba hata hiyo nyumba ambayo alinunuliwa inabidi iuzwe wahamie kwenye nyumba ndogo. Huku upande wa pili unakuja kumuona Eno leo anamwambia mume wake kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, mbona sasa hivi kila kitu kwenye maisha yetu ni kama vile maigizo. Jamaa akasema sina muda wa kuongea sasa hivi. Akasema kwa hiyo una muda wa kuongea na mama yako kuliko kuongea na mimi, si ndio? Anaangalia upande wa pili anamuona Queen Decoy. Basi jamaa yetu akawa amepanda gari ameondoka. Huyu mwanamke inaonekana kuna kitu anapitia kwenye maisha yake, lakini anashindwa sasa kukiweka wazi kutokana na watu ambao wamezungukwa nao. Kila mmoja anataka kumtambia mwenzie maisha. Basi Decoy anakuja hapo na anasema kwamba vipi? Mbona kama vile hampo sawa na mume wako? Akasema hapana, kuna vitu tu haviko sawa, nampatia, namtuliza moyo, nimfanye calm down, ana mawazo kidogo. Akasema okay, umesikia sasa habari ambazo zinaendelea? Malikia wenu Kim Kardashian, mume wake container zake zimeungua huko zilizokuwa baharini zinakuja na mzigo, lakini pia kitu kingine wanataka kuuza nyumba yao hii hapa, wanaondoka, maisha yanaanza kuwashinda. Basi unaambiwa Eno akasema wewe, tuingie ndani, huo ni umbea wa kuongea ndani kabisa. Basi wakawa wanafurahia. Huku upande wa pili unakuja kumuona Imade anatoa tena kibunda kwa mtu mwingine ambaye hatujamjua na hatujajui pesa anaitoa kwa sababu gani. Basi huyu jamaa amechukua pesa ameondoka zake. Imade anampigia simu huyu kijana anasema kwamba nimeshatuma hiyo $10,000. Hivi haya mambo yataendelea mpaka lini? Nimechoka. Jamaa anasema kwamba usijali, mpaka nitapokuambia ni mwisho ndio tutafikia mwisho, lakini kwa sasa hivi endelea kutoa pesa. So huyu mwanamke ni kama walikuwa na blackmail, yani kuna jamaa alikuwa anamfanya atoe pesa, hatujajua ni kwa sababu gani anatoa hizi pesa, ni kama vile alikuwa anaogopa kitu. Basi huku tunakuja kumuona Demilade anashangaa vitu ndani havipo, ikabidi ajiandae kwa ajili ya kwenda kufanya manunuzi supermarket. Amenunua vitu hapo, amepigiwa mahesabu, anaambiwa kwamba madam anatakiwa ulipe. Akatoa kadi yake. Ametoa kadi, anaambiwa kadi mbona haina pesa? Akasema haina pesa? Si umeniambia ni ngoja, nipe kadi. Akamrekebisha, akampatia tena. Anaambia tena madam, haisomi, kadi haisomi. He, haamini. Ikabidi aangalie kwenye simu yake, ngoja nikutumie kwenye simu basi. Mnapokea pesa kutoka kwenye simu? Akasema ndio. Anataka kutuma, anakuta pesa haipo. Akazidi kuchoka. Sikiliza, usijali, rudisha tu vitu vyako kwenye shelf. Akaondoka. Amekuja nyumbani huko amenuna baada ya kujua mume wake alihamisha pesa kwenye akaunti yake ya simu lakini pia kwenye bank. Jamaa anasema kwamba nisamee, nilihamisha kwa sababu kuna mtu alikuwa ananidai na alinifika kooni, ikabidi tu niweze kukusanya hizo pesa zote ambazo tunazo nimlipe ili nisiweze kuaibika tena. Akasema lakini umeniaibisha mimi, nilikuwa pale supermarket nalipia vitu, mwisho wa siku nashangaa sina pesa. Hivi unajua hiyo ni aibu kiasi gani? Jamaa akamwambia nisamee, mwenyewe sikutegemea hichi kitu. Eti wanyoma nisamee basi. Basi mke wake kama amechukia. Umeona? Basi akaanza kulia huku pembeni kwa sababu haamini haya maisha. Yalikuwa ni maisha mazuri kwao, lakini sasa hivi yanaanza kuwa ni maisha magumu. Basi leo unaambiwa akaenda kwa yule kijana ambaye ni Gregory. Amekuja hapa Gregory anasema kwamba karibu sana, hii ni nyumba ambayo ni kidogo ipo mbali na ile estate yetu. Ili umbea uweze kupunguzika kidogo. Hii ni nyumba ya anko wangu. Akasema okay, ni nzuri. Akasema niambie kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Mbona kama vile ulikuwa umenipotezea, upokee simu zangu, ujibu message. Leo nashangaa nimekuona hapa. Akasema ndio, ni kweli na nimekuja hapa na shida. Unaweza kunikopesha pesa? Nataka nifungue biashara ndogo na nitakulipa pesa yako. Sio kwamba eti unanipa, nitakulipa, ni kama mkopo. Jamaa akasema unajua, akacheka sana kama sema. Akasema unajua nini? Hiyo pesa naweza kukupatia free mimi, hata nisikufanyie mkopo. Demi akawa ameshangaa. Akasema ndio. Wewe toka siku ya kwanza unajua mimi kitu gani nakitaka kutokea kwako. Na pretend tu kwa rafiki. Sio, unanielewa? Kuna kitu ambacho unajua kabisa mimi nakihitaji. Akasema kitu gani? Mbona sikuelewi? Jamaa akasogea karibu akasema unajua wewe ni mwanamke mzuri sana Demi. Alafu kijana kama mimi lazima nikupende. Yaani nimekupenda sana. Kwa hiyo hiyo pesa naweza kukupatia kama utanipatia usiku mmoja tu niwe na wewe. Akataka kumkisi. Demi akasema sikiliza, mimi sio huyo mtu ambaye unanifikiria. Yaani kutaka tu msaada kwako, unataka unitumie, si ndio? Sikiliza, haina shida. Sihitaji tena pesa yako. Akawa ametaka kunyanyuka. Jamaa akasema unajua unataka hiyo pesa, akamkata kibao. Akamwambia kwamba hebu wewe una kichaa tena usinijaribu hata kidogo. Sihitaji hiyo pesa yako.
Jamaa akamwambia sikiliza, utarudi hapa malaya, utarudi, mimi najua. We ngoja. Basi akati anaondoka Demilade anamkuta Imade hapa ameshtuliwa kidogo baada ya kuambiwa hebu ingia kwenye gari. Akaambia vipi, sina muda mimi wa kwanza na drama na nyie sasa hivi. Akasema hapana, mimi sipo na wale wanawake, wewe ingia kwenye gari. Basi akaanza kumueleza kwamba vipi, nimekuona umetoka kwa Gregory, ulikuwa unafanya nini? Akasema kwamba unanifuatilia sasa hivi. Akasema ndio, nimekuwa nikifuatilia muda mrefu sana, umeanza kuwa na urafiki na Gregory muda mrefu, na ni mimi ambaye nilipiga picha ile mpo na Gregory mmekumbatiana nikamtumia mume wako. He, Demilade akasema msimamishe hii gari. Simamisha. Kwa ni mjinga kiasi gani ulipiga picha ukamtumia mume wangu ile picha? Ulikuwa unataka nini kwenye ndoa yangu? Akasema hapana. Ungejua nilichokuepusha usingekuwa unaongea maneno. Sasa sikiliza nikwambie, huyo Gregory mimi ni mtu ambaye anani blackmail sasa hivi. Alitengeneza urafiki na mimi baada ya mume wangu kuwa busy na kazi, na nikaamua kutengeneza urafiki na yeye. Tukakisi siku moja na akanirekodi. Basi hiyo video ambayo nimekisi naye ananitishia kila siku kumtumia mume wangu, na mimi naogopa. Kwa hiyo amekuwa akiomba pesa siku zote kwenye maisha yangu. Ni miaka 3 sasa hivi anaomba pesa. Umeona? Sasa mimi nilipiga ile picha kwa ajili ya kukuokoa wewe ili uweze kuacha kabisa mazoea na yule Gregory, kwa sababu nisingefanya vile mazoea yangezidi na yule mtu angepata ambacho alikuwa anakihitaji kwako. Umeona? So hicho ni kitu ambacho Imade kumbe ndo anapitia. Kumbe yule Gregory bwana alimrekodigi akiwa na kisi naye na alimwambia kwamba atamtumia mume wake huyu Imade. Kwa hiyo aoga anamtumia pesa kama hataki ile video imfikie mume wake. So anamwambia kwamba yule Gregory sio mtu mzuri kabisa. Kwa hiyo kama una ukaribu naye uache mara moja, kwa sababu ataharibu maisha yako sekunde moja tu kama alivyoharibu ya kwangu. Mimi nilikusaidia tu, wala sikuwa na nia mbaya kwako. Basi tunakuja kumuona Demilade wakati anarejea nyumbani hapa, anamkuta yule Mrs. Adigoke anamsubiri hapa, akamsalimia mama. Akasema vipi mwanangu, uko sawa? Basi Demilade akaanza kulia hapo. Akasema kwamba mama, sipo tayari kabisa kurudi kwa yule msichana. Akasema msichana gani? Akasema msichana niliyokuwa zamani. Nilikuwa na maisha magumu sana. Siwezi kabisa kuafford kurudi kwenye yale maisha tena. Na ninajilaumu kwa sababu nilikuwa nashindwa kufanya saving. Pesa nilizokuwa napata nilikuwa nashindwa kujiongeza. Nilichojua mimi ni kuweza kutumia tu kufanya starehe, kununua vitu vya gharama. Nilishindwa kuweka pesa ya pembeni kama mke. Hivi watu wananiona mimi kama mke gani sasa hivi? Mume wangu amefilisika na mimi sina chochote kwenye maisha yangu. Nilizingatia zaidi kupendeza, sikufikiria zaidi future yangu. Afu kitu kingine, mimi siwezi nikarejea kwenye yale maisha tena. Inabidi tu niweze kumwacha huyu mwanaume wangu. Basi huyu mwanamke akamshauri kwamba mfikiria mara mbili hicho kitu ambacho nakifikiria sasa hivi. Umenielewa mwanangu? Umeona eh? Basi tunakuja kumuona leo Ekene anamkuta mke wake kwa anamuongelesha, lakini mke wake alikuwa ongei. Yaani anajaribu kumbembeleza mke wake kwa haya mambo yaliyotokea, anamwambia kila kitu kitakuwa sawa, lakini hii haimuingia akilini Demilade kwamba haya maisha yataisha ya umaskini mpaka lini, haiwezekani. Umeona? So alikuwa na mawazo kichwani kwake kwamba aondoke, amuache huyu mwanaume. So Ekene alimuaga mke wake kwamba ataondoka hapa na siku 2 hatakuwepo. Basi unaambiwa Demilade akaona hii ndio nafasi pekee ya kuweza kuondoka kwenye nyumba. Unaambiwa akakusanya kila kitu, akaamua kuondoka zake. Ekene anarudi nyumbani, anashangaa nyumba ipo kimya, anamuita mke wake haitiki. Anashangaa mke wake yuko wapi? Anamuita, amemuita haitiki. Akaenda sebleni na kukuta kinoti kwamba nisamee, nilikuwa sina njia nyingine zaidi ya kufanya hichi nilichokifanya. Jamaa amini, anakuja kugundua kwamba mke wake ameondoka kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Akaanza kulia. Anampigia simu aziiti simu, unaambiwa. Akakaa chini akaanza kupiga kelele, unaambiwa. Amekaa hapo kwa zaidi ya masaa kadhaa. Basi ghafla tunakuja kushangaa ni Demilade amerudi tena kwenye nyumba. Jamaa ashangaa, nani tena huyu? Ha, Wanyoma umerudi? Akasema vipi, mbona umelala hapo? Akasema kwa nini unanifanyia? Kwa nini unataka uniache? Kwa sababu maisha yetu ni magumu sasa hivi. Ha, Demilade akasema hapana, kwa nini? Akasema ndio, umepaki kila kitu chako, unaondoka, unaniacha kwa sababu sasa hivi sina chochote. Akasema hapana, umefikiria tofauti. Nimechukua zile nguo zangu zote kwa sababu ni za designer, nimempelekea designer wangu kwa ajili ya kuziuza na nimepata kama naira milioni 110. Jamaa akasema unasema nini? Umeuza baby zako zote? Yaani babies ni zile nguo ambazo alikuwa anazipenda sana na mikoba ya thamani. Akasema ndio nimeuza, na hii kwa sababu mume wangu una kitu na niko tayari kabisa tuuze hii nyumba na tuhamie kwenye nyumba ndogo ambayo tunaweza afford, yani tuka afford maisha yetu ili tusiwe na nyumba ya gharama wakati maisha yetu ni mabovu. Jamaa akasema unaongea hivyo leo? Mbona siamini? Wewe Wanyoma unaongea hivyo? Akasema ndio, unajua mimi nakupenda sana mume wangu. Siwezi nikachagua chochote zaidi ya kwako wewe. Yaani nilisha hapa kwamba nitakuwa na wewe kwenye shida na raha. Kwa hiyo siwezi nikaondoka. Yaani Nisamehe kwa yote ambayo niliyafanya. Nilikuwa na kukalia kimya siku kadhaa, lakini pia nilikuwa nafikiria mambo mabaya sana kuhusiana na wewe. Lakini nimegundua kwamba wewe ni mwanaume mzuri sana. Ulinitoa mimi katika maisha magumu. Siwezi nikakuacha katika hii hali. Tutakuwa wote siku zote. Umeona? So jamaa akawa amepata jibu kwamba mke wake akaondoka, kumbe alienda kuuza nguo zake za gharama ambazo alimnunuliaga ili aweze kuendeleza maisha yao mengine, na alipata pesa nyingi sana. Na akamwambia nimebakisha begi moja hilo la gharama, at least itakuwa inanikumbusha maisha yetu ya zamani, maisha mazuri. Jamaa akasema sikiliza, wewe ni mwanamke mzuri sana, sikukosea kabisa kukuchagua. Na kuahidi kwamba tutarudi tena juu na nitakununulia kila chochote ambacho unakitaka wewe. Na kuahidi kwamba nitakurejesha kwenye maisha yako mazuri tena. Umenielewa vizuri? Kuna kakaangu mmoja anaitwa Papilo, ameshaniahidi kwamba kila kitu kitakuja kwenye wakati ambao nimeupanga. Muone. Basi tunakuja kuona wameanza maisha mapya, wakawa wanapika hapo. Maisha yao yalikuwa ni ya kawaida tena, pesa ya kutosha haipo, magari ya thamani hayapo. Muone. Kikubwa ambacho walibakia nacho ni hiyo nyumba tu ya gharama. Basi leo kwenye kikao tunakuja kuona hapa wiki kadhaa tunakuja kumuona Queen Decoy anasema kwamba unajua wanawake kwenye hii estate inabidi wawe na heshima kidogo. Kuna watu wanajifanya wanataka uongozi, lakini uongozi wenyewe hawajui hata uongozi ni nini. Kwenye vikao wanakuja wanaongea, wanachezea simu muda wote, muone, afu wanajiita viongozi, wanataka kuwa viongozi. Basi Demilade akaona anaongelewa yeye. Akasema hata hivyo, hawana hadhi ya kitu chochote, kwa sababu hata mume wake mwenyewe ambaye mtu ambaye anataka kutuongoza, mume wake mwenyewe yupo mlala hoi sasa hivi, hana chochote, ni kama mjinga. Basi hapo Decoy ndo alipochochea au alipokosea kuongea maneno. Demilade akanyanyuka akasema kwamba nimekusikia ulichokisema kuhusiana na mume wangu, kiseme tena. Basi Decoy akacheka akasema ndio, kiongee tena. Decoy akanyanyuka akajifanya anataka kuleta ubabe, akasema nimesema mume wako ni mpumbavu, kakatwa kibao. Kaambia yani wewe ni kichaa, unajaribuje kumuongelea mume wangu kiasi hicho hapo? Wewe ni nani kwenye hii estate? Unajiona nani kwani? Yaani hivi nyinyi wanawake pia mnaweza kama mmekaa mnasikiliza mwanamke kama huyo hapa anakuja juu yenu anajifanya kwamba yeye ndo kila kitu. Huu ni upumbavu wa kiasi gani? Wewe ni nani kwenye hii estate? Kwamba tukuogope wewe? Wewe ndo president. President ya ujinga. Na ukiingia kwenye 18 zangu tena, I say uta regret. Haujui mimi ni nani, haujui mimi kichwa changu kina nini. Basi unaambia Decoy anajikunja hapo, akutegemea mwanamke anaweza kaa na hasira kiasi hiki hapa. Akasema kwamba nyie wanawake ambao mpo hapa mtakuwa mnafanya maamuzi wenyewe. Mpigie kura Demilade Okochukwu kama mnataka umoja, usawa, haki na upendo. Na kama mnataka kuishi kama sisterhood, basi chagueni mtu aliye sahihi. Lakini kama mnataka kuwa mnamheshimu mtu mmoja kwa kadri anavyotaka yeye na matakwa yake, basi endeleeni kuchagua ambacho mnakitaka nyie. Watu wakanyanyuka. Demilade, Demilade. Demilade mwenyewe akaanza kuchekelea baada ya kuona watu wamekubali sera zake. Basi Demilade ni kama vile akawa amepitishwa kwamba yeye atakuwa kiongozi kwenye hii estate. Basi huku upande wa pili Decoy amepigwa na mume wake leo usiku, yani anatandikwa vibaya mno. Tunji anasema kwamba ni mpumbavu, kitu kidogo tu umefeli. Yaani kitu cha kuwa kiongozi, kuongoza wanawake kwenye hii estate kimekufanya pia ufeli. Wewe utafeli, utafaulu nini kwenye maisha yako sasa? Angalia, mimi nilitaka uweze kufaulu kwenye hii estate ili tuweze kuwa juu zaidi, lakini umeshanifelisha hata mimi. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Ekene amesikia mke wake amepigana leo. Akasema ese, Wanyoma, inabidi urejee kwa yule mwanamke ukamuombe msamaha. Mimi sijakuzoea hivyo. Hauwezi kulala kwenye kitanda changu siku ya leo nikaonekana kama nalala na mwanaume mwenzangu ambaye unajua kupiga watu huko nje. Nenda kaombe msamaha ili mimi nilizike urudi hapa nyumbani. Basi Demilade akasema unajua mimi nikienda huko naenda kwa sababu yako tu. Akasema yeye inabidi uende, nenda tu. Basi ikabidi Demilade amfurahishe mume wake, akawa ameenda kwa ajili ya kumwomba msamaha nani? Decoy. Lakini kabla hajafika kwa Decoy, yuko nje anashangaa Decoy anapigwa vibaya mno na anaambiwa kwamba hivi unajua kwamba ungeshinda wewe u president kwenye hii estate tungeweza kujua miradi ambayo inaendelea hapa na tungekuwa na position kubwa ya control watu na control pesa. Basi akawa ametokea kijana wake mdogo hapo anashuhudia mama yake anavyopigwa. Hichi ni kitu ambacho Demilade kikamgusa, akaingia ndani. Akaambia wewe mpumbavu, mwache huyo mtoto. Usijaribu kuwasogelea tena hawa watu. Umeelewa? Wewe una akili vizuri unampiga mke wako mbele ya mwanao? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Akasema wewe, rudi hapa. Akasema arudi wapi? Sasa jaribu kumgusa afu utanielewa mimi ni nani. Utaangalia kwamba mimi ni kichaa vipi. Anamshika shika, anampiga piga kifuani. Anasema jaribu kumpiga huyo mwanamke tena. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Kapigana na wanaume wenzako, unampigana na mwanamke ili iweje?
Yaani wewe unatumia madaraka yako kwa ajili ya kuweza kumfanya kila mtu awe chini yako, si ndio? Basi tunakuja kugundua kwamba Dekoi kumbe alikuwa ananyanyaswa na mume wake, lakini alikuwa anajificha tu kwa sababu ana pesa na vitu kama hivyo hapo. Alikuwa akipigwa usiku, asubuhi anapaka makeup. Basi ikabidi Demilade amchukue yule mwanamke Dekoi na mwanae ili aweze kumhudumia nyumbani kwake, akaondoka naye. Basi tunakuja muona Ekene anashangaa, vipi tena umempiga? Yaani ndio umempiga hivi? Akasema hapana, ni baba ndo amempiga mama. Basi jamaa yetu akambeba yule mtoto na Demilade ikabidi aweze kumuongoza Dekoi ili aweze kumpatia huduma sasa baada ya kupigwa pale, akaanza kumkanda. Basi leo wakawa wameitwa wale wanawake, timu ya Dekoi na maanisha Imade pamoja na Eno. Akawa ameitwa hapa na akaulizwa ni muda gani ambao ulikuwa ukifanyiwa haya mambo na huyu mwanaume? Hem, tueleze, kwa nini hujawahi kutuambia? Basi akasema kwamba ni miaka 5. Akasema miaka 5 ni miaka ya ndoa yako wewe. Akasema ndio, siku zote nilikuwa nikipigwa na huyu mwanaume. Unajua siku ambayo nimekutana na huyu mwanaume alinikuta mimi nafukuzia ndoto zangu za kuwa fashionista, na alikuwa anasema kwamba sihitaji tena kuwa na kufanya hiyo kazi kwa sababu pesa ipo, na alisema kwamba niachane na haya mambo nisifukuzie tena ndoto zangu, na nilifunga mpaka duka langu mimi la mavazi kwa sababu nilikuwa designer, lakini pia nilikuwa ndoto zangu. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu watu pia walinishauri niingie kwenye ndoa, nani angenioa mimi kwenye umri wangu hapo? Kwa hiyo nilipata bahati hiyo hapo. Lakini sasa bahati imekuwa ni mateso kwangu. Kila siku tokea mimi nimeingia kwenye ndoa, nimekuwa nikipigwa tu kila siku. Basi hii ikawashangaza Imade na Eno kwa sababu wamefahamiana huyu mwanamke kwa muda mrefu sana, lakini hawajawahi kujua kwamba ananyanyaswa ndani ya nyumba yake. Akasema yule mwanaume ni mjinga kiasi gani, umemzalia mtoto mzuri kiasi kile pale, bado anakupiga. Akasema huyu ni mpumbavu. Akasema ndo hivyo. Basi unaambiwa upande wa pili sasa. Akasema kwamba inabidi ni huu wakati ambao inabidi sisi tuweze kuweka hisia zetu wazi. Mimi nimefanyia hivi kwa zaidi ya miaka 5, labda kila mmoja hapa atakuwa na kitu chake moyoni. Basi unaambiwa hapo hapo Imade na Amin Eno akawa amedakia pia, akasema kwamba hata mimi pia na siri ambayo nilikuwa nimeificha. Hivi unajua kwamba mama mkwe wangu amemtafutia mume wangu mwanamke mwingine kwa ajili ya kumzalia? Akasema unasema nini wewe? Akasema ndio. Unajua ni miaka karibia 3 hakuna hata mimba ya bahati mbaya iliyoingia kwenye tumbo langu, hata iliyoharibika. Sasa mimi naona ni sawa nilichofanyiwa, kwa sababu mwanaume anahitaji mwanamke ambaye anaweza kumpatia mtoto. Nilijaribu kumwambia tuweze kupandikiza mimba kwa mwanamke mwingine, lakini mama yake amesema hawezi kufanya hicho kitu. Na hicho ni kitu ambacho mwanae amemsikiliza, kwa hiyo amemtafutia mwanamke mwingine nje. So kila mmoja akaanza kutoa siri yake ambayo anayo kwenye maisha yake, na akageukiwa upande wa pili Imade akaambia, tuambie na wewe kuna kitu ambacho unatuficha, si ndio? Tuambie. Akasema hapana, hamna. Akamwangalia nani? Demilade. Kumbuka alimwambia siri ya Gregory kuweza ku blackmail. So hakutaka kuiongea, lakini ikabidi aiongee kwamba kuna huyu kijana ambaye anaitwa Gregory ambaye mimi pia nadhani story yake mnaijua kwamba alipiga naye kiss na jamaa akamrekodi. So alikuwa anamtishia siku zote na anamuomba pesa kwa ajili ya ile video ili asiitume kwa mume wake. So hiyo ni siri ambayo yeye pia akaitoa kwa hawa wanawake. Unaona? Basi wote wakawa wameshangaana kwamba inawezekanaje tulikuwa na siri kwa miaka yote na tulikuwa tuambiani. So hichi ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa anaishi na maumivu yake. Basi hapo hapo Demilade akasema kwa sababu mimi ndo nimepewa nafasi sasa hivi ya kuweza kuongoza, basi kila kitu kitakuwa sawa. Yaani kila mmoja atapata haki yake. Basi Queen Dekoi ataachana na huyu mume wake kwa sababu ni mtu ambaye anampiga na anamnyanyasa, na inabidi ampatie haki ya mtoto na aweze kumwachia Dekoi aweze kuishi maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo watafuatilia mambo ya mahakamani na kuweza kufahamu mambo ya divorce yanakuwa vipi. Lakini upande wa pili alimwahidi Imade kwamba yule mwanaume ambaye ni Gregory amwachie yeye aweze kuhandle hiyo issue ya kuweza kublackmail huyu mwanamke kwa namna yake mwenyewe, na alisema kwamba ataihandle vizuri kweli kweli. Basi unaambiwa siku ya leo moja kwa moja ameenda kumfuata nani? Kumfuata kijana Gregory. Na Gregory anajitamba hapa, nilijua tutarudi, nilijua si shida zipo nyingi, wewe mume wako sasa hivi amefilisika, nilijua tutarudi hapa, niambie. Akasema kwamba sikiliza, unajidanganya, mimi sijarudi hapa kwa ajili ya kuja kukuomba wewe pesa, nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa onyo. Akasema unaongea nini? Akasema kuna huyu mtu ambaye umekuwa ukimblackmail. Blackmail ni nani? Akasema Imade. Akasema Imade, Imade ni nani? Jina la nini hilo? Ni sehemu au? Akasema usijifanye kama hujui. Huyu ni mwanamke ambaye umekuwa ukimblackmail, unamdai pesa baada ya kumrekodi video ukiwa na kisi naye.
Na unamtishia mume wake kwamba utamtumia mume wake ili aweze kuachika kwenye ndoa yake. Sasa nimekuja kukupa onyo tu kwamba hiyo pesa ambayo umeichukua basi iwe ni kama ofa yako, lakini kwa sasa hivi usimuitishe chochote wala usiwahi kumpigia simu. Jipongeze kwa kazi nzuri ambayo uliifanya nyuma, lakini kwa sasa hivi usifanye hicho kitu. Na nakupa option mbili tu. Option ya kwanza, uache kumtafuta huyo mwanamke na usimtafute wala usimtishie wala kumuitisha pesa. Na option ya pili ni kama utaendelea basi utanijua mimi ni nani. Jamaa akasema kwamba unanitisha, nimeogopa, nimeogopa kweli kweli. Akasema unaona kama haya ni masiara eh? Unajua, ngoja nikupe story moja. Kuna kijana mmoja hivi ambaye amekuwa akitumia mali za wazazi wake, especially uncle wake. Hajui maisha magumu ni nini, hajawahi kuonana na watu wenye maisha magumu. Sasa sitaki kumalizia story kwa sababu story itakuwa inahusiana na mambo ambayo labda unaweza kuyajua. Nataka nikwambie tu, nenda sehemu inaitwa Alba, afu kamuulizie mtu anaitwa Skuda Dawishu, alafu utaambiwa ni nani. Umeelewa vizuri? Sasa hizo njia mbili ambazo nimekupa utachagua ambayo ni best kwako. Sasa ghafla huyu jamaa akasema kwamba wewe ni nani ambaye unaongea maneno? Akasema sina haja ya kujieleza sana, nimeshakwambia kwamba fanya kitu ambacho nimekwambia. Kanatokea kale kama mwanamke bwana, ambapo ni kamke ka uncle wa huyu jamaa yetu Gregory, kanamuita baby. Baby. Akasema wewe ndo mke wa uncle wa Gregory. Kwa hiyo kumbe unatoka na Gregory. Oh, nimeshaelewa. Bwana, nyie mna vitu vya ajabu. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe kumbe unatoka na hichi ni kitu cha ajabu sana. Sawa. Na uzuri na rekodi. Kumbuka amevaa mawani ambayo ni smart, kwa hiyo anarekodi kila kitu hapo. Jamaa alivyokuwa amegundua kwamba anarekodiwa, akataka kumpiga Demilade. Demilade akasema wewe, akaongea Kiruga ambacho siwezi hata kuelewa aliongea kitu gani. Akasema jaribu kunigusa. Utajua ukicha wangu ni upi. Msogea huko. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kwanza nilikutetea nikasema kwamba eti usimlipe pesa ambazo ulichukua kwa Imade. Sasa nakwambiaje? Pesa ulizochukua kwa Imade pia zirudi zote. Umeelewa vizuri? Usiporudisha hizo pesa basi tutajua utamface anko wako kwa kutoka na mke wake, lakini pia utaface sheria kwa kufanya kitu ambacho umekifanya kwa yule rafiki yangu Imade. Mimi naondoka zangu na nakupa siku 3 tu uweze kufanya haya mambo. Akaondoka zake. Basi aka mwanamke kanaogopa kweli kweli. Hey baby, tuweze kumpatia tu hizo pesa, hamna njia nyingine. Jamaa akamwambia mtoka bwana huko. Basi leo huko amekaa girls na wamekuja na taarifa nzuri kwamba huyu mwanamke ambaye ni Dekoe akasema kwamba unajua nini? Tulishangaa mwanzoni tulikuwa tunataka kukupinga na tukuondoe kwenye hii estate, lakini cha ajabu wewe ndio umekuwa hero wetu. Tugonge cheers kwanza. Akawa amefurahia kwa sababu alisema kwamba tayari mahakama inafuatilia kesi yake na iko tayari kabisa kuweza kutoa divorce, yani talaka, kwa ajili ya kuweza kuachana na yule jamaa yetu Tunji ambaye alikuwa anamtesa, na akamwambia kwamba anarejea kwenye biashara yake ya fashion. Na hapo hapo naambiwa Demilade kwa sababu ni mtu wa fashion akasema usijali, mimi nitakuwa kama vile kioo chako cha kuweza kutangaza biashara ya mavazi na vitu kama hivyo. Ghafla anaingia mume wa Eno ambaye tunajua alikuwa amepatiwa mwanamke mwingine na mama yake kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kumoa ili aweze kumzalia, kwa sababu Eno alikuwa hana uwezo wa kubeba mimba. Basi marafiki zake wanampatia moyo Eno kwamba usijali, usijali, tunamuona mume wako, lakini labda aliyekaa naye pale ni mfanyikazi mwenzie, usifikirie vibaya. Akasema hapana, nashindwa kabisa kujizuia. Akasema hapana, usiwe na hasira, usiwe na jazba, tujajua yule ni nani bado. Eno akanyanyuka akasema haiwezekani, lazima nikamuulize, siwezi kujizuia. Ameenda akamwambia kwamba hapa ndo sehemu ambayo uliniambia upo kwenye kikao eh? Umenidanganya kwamba hujafika hata Nigeria, kumbe umefika, si ndio? Hapa ndo ulipokuwa unanidanganya, na huyu ndo mwanamke ambaye mamako amekuchagulia uzae naye, si ndio? Kale kadada akasema hapana, mimi ni mtu ambaye nimeletwa kwa ajili ya kuweza kuwabebea mimba. He? Eno akawa ameshangaa, unasemaje? Jamaa akamshikilia mke wake akasema ndio. Huku anasema ndio. Amesema amebebea mimba. Kwa hiyo jamaa amekubali kuweza kutafuta mwanamke aweze kubeba mimba. Yani ile process ya kitaalam, Eno atoe mbegu zake, jamaa atoe mbegu zake, wampatie huyu mwanamke ili aweze kutengeneza kiumbe kwenye tumbo la huyu mwanamke na wabebee mimba kwa ajili yao, kwa sababu Eno hawezi kubeba mimba. Jamaa akasema unajua nimefikiria sana ile ombi lako la kuweza kuwa na mtoto. Alafu mamangu kweli alisema nitafute mwanamke mwingine, lakini nimekaa naye kwa muda mrefu sana, ni mwanamke mvumilivu na nipenda. So nimeamua kutafuta mwanamke ambaye atatubebea ujauzito wetu. He, Eno akamuuliza huyu mwanamke, kweli utatubebea ujauzito wetu? Akasema ndio, ndio madam. Akasema nashukuru sana, akamkumbatia mume wake. Basi ilikuwa ni tofauti, walikuwa wanahisi ni mwanamke mwingine ambaye ametafutiwa na mama yake na huyu jamaa yetu, lakini kumbe alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kuwabebea ujauzito.
Basi wakawa wamefurahia kwa pamoja. Leo kunakuja kumuona sasa Decoy yuko kwenye ofisi yake, ameshafungua ofisi yake ya fashion na anawafanyia anatumia marafiki zake kwa ajili ya kumfanyia promotion kwenye haya mavazi yake hapo. So anapiga picha hapo na akawa amemshukuru sana Demilade kwa kumwambia kwamba maisha yangu yamebadilika, bila wewe haya maisha yasingekuwepo kabisa. Baada ya Demilade kumuuliza maisha yako sasa hivi yanaendaje, akasema kila kitu, mahakama inasimamia haki yangu na nimepata kila kitu, sasa hivi naishi kwa furaha sana. Japokuwa siishi kwenye nyumba nzuri kama ya zamani, lakini sasa hivi na furaha zaidi hata ya zamani kwa sababu nipo huru na nafukuzia ndoto zangu. Basi Demilade akawa amefurahi sana. Akasema kwamba sawa, ngoja ni toe hii nguo ambayo tulikuwa nafanyia nao kwa ajili ya matangazo. Akasema no, no, no. Kwanza nimekuandalia hadi begi zima la hizi nguo kwa sababu wewe ni mtu ambaye unapenda mambo ya fashion na utakuwa ni mtu mzuri kwa kunitangazia biashara yangu. Kwa hiyo usivue, na nimekuandalia begi kwa ajili yako. Akawa amemkumbatia pale. Tunamwona Demilade amerejea nyumbani kule, anakuta mume wake amemwandalia zawadi ya maua lakini pia mishumaa kibao. Akawa anajiuliza kuna kitu gani kinaendelea. Jamaa akasema njoo hapa Wanyoma, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua wewe ni mwanamke ambaye kwenye hii dunia ni kama umeshushwa kwa ajili yangu, nakupenda na siwezi kukudanganya hata siku moja. Hem, shika kwanza ya maua. Akaambia mimi sikuelewi. Akaanza kumueleza kwamba ndugu zake walivyoendaga ofisini pale walisema kwamba huyu mwanamke amemroga na yupo kwa ajili ya pesa tu, hayupo kwa ajili ya mapenzi ya kweli. So jamaa aliamua kumuingiza Demilade kwenye testi moja. Alimwambia kwamba si nilikwambia makontena yangu yameungua kwenye bahari baada ya yalivyokuwa nakuja huku. Ni uongo. Hakuna kitu ambacho kiliungua. Nilifanya vile kwa ajili ya kutest kama wanavyofanyaga wa Nigeria kwenye movie zao. Unajua nilitaka kuangalia kwamba upo kwa ajili ya pesa kwangu ama upo kwa mapenzi ya kweli. Lakini cha ajabu nimekuja kugundua kwamba upo kwenye mapenzi ya kweli na ni zaidi ya mapenzi ya kweli. Demilade akasema msubiri kwanza, unanichanganya. Kwamba unataka uniambie kwamba sisi hatujafilisika. Jamaa akasema God forbid, hatuwezi kufilisika kamwe. Sisi tutazidi kwenda mbele, hatujawahi kufilisika sisi. Nilifanya vile kwa ajili ya kuangalia wewe kama unanipenda kweli ama ni ulikuwa unanidanganya tu. Demilade akasema mbona sikuelewi unachokiongea. Jamaa akasema nisamee, lakini nilifanya vile, nimegundua kwamba ni mwanamke unanipenda. Cha ajabu ni kwamba ulikuwa uko tayari kabisa kuuza vitu vyako vya thamani kwa ajili yangu mimi. Demilade akaona sawa, kumbe hujafilisika. Akampigia designer wake simu. Sasa sikiliza, yale magauni ya Dior yapo. Yale magauni ya, akaanza kumtajia magauni ya brand, akamwambia niwekee yote, niwekee yote, mabegi yangu ya nini yale, niwekee, niwekee. Nataka mapya, yale sio yale niliyokuuzia mimi, hapana, nataka mapya yenyewe. Jamaa akawa anachekelea tu pembeni kwa sababu by the way pesa alikuwa nayo. So alikuwa ameshajua kwamba mke wake alikuwa hana ile tamaa ya pesa, alikuwa anampenda kweli kweli. Ghafla mlango unalia huko. Akasema nani tena huyo? Akasema hakuna kazawadi nilikuandalia, nataka twende ukakaone huko nje. Basi wanatoka nje, kumbuka mwanamke wake alimwambiaga kwamba umeniuzia G-Wagon yangu wakati mimi nilikuwa nataka nikwambie uninunulie Cybertruck. Basi ametoka nje anakutana na bonge ya gari Cybertruck kutoka kwa Elon Musk by the way. Huyu mwanamke hakuamini ese. Akasema ndio, ulikuwa unahitaji sana gari hii hapa, sasa nimeamua kununulia mke wangu Wanyoma. Basi unaambiwa hakuamini. Demilade akaanza kulia hapo kwa sababu hakutegemea mume wake angemfanyia kitu kama hiki hapa. So movie yetu ilishia hapa by the way. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe. Bye bye.